Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Saliboko Makarani, nimemwakilisha Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar katika kikao hichi kinachoendelea. Kwa kweli ulimwengu umebadilika na kila tunapokwenda mbele ulimwengu unazidi kubadilika. Mazingira ambayo miaka ya nyuma tulikuwa tunafanyia kazi na mazingira ya sasa, mbadiliko uliokuwa umetokea, hii imesababisha kikao hichi ambacho kimetayarishwa, ambacho kimehusisha professions mbalimbali, ni kuweza kuwatayarisha wafanyakazi katika sekta mbalimbali kuweza kujitayarisha na ufanyaji kazi ambao utakwenda katika misingi ya kidijitali. Anaweza kuwa mtu tu uwezo wake kasoma vizuri na anaweza kudeliver vizuri katika kazi yake, lakini akashindwa just kwa sababu alizoea mfumo wa zamani wa utendaji kazi, na kila miaka ikenda, kwa vile mfumo unabadilika. Kwa hiyo ndo maana kikao hichi kimetayarishwa makusudi na vikao vingine vitakuwa vinaendelea ili kuwatayarisha Watanzania katika sekta zote kwamba huku ndo ulimwengu unakokwenda wa kidijitali, na wakiweza kuweza kufika katika hali hiyo, hii inaashiria matokeo yake ya utendaji kazi katika sekta mbalimbali yatakuwa ya mafanikio. Kwa upande wetu sisi wa Zanzibar nao tumeona muhimu sana, kwa sababu sote sisi ni Watanzania, lakini kama ni mtendaji katika wizara, hayo mimi mwenyewe nimeweza kuwathibitisha kwamba ukaona kwamba kaliba fulani ya wafanyakazi wanazorota just kwa sababu sio uwezo wao wa kufahamu kazi uko wa chini, la hasha. Lakini mifumo ya sasa ya kidijitali ambayo inatakiwa tuiendeleze, utaiona kwa vile haijafikia kikomo cha walo wengi kuweza kufahamu, hiyo nayo inasababisha kwamba kuweza kutofata matokeo mazuri katika kazi. Kwa hiyo kuna sababu za kila makusudi ya kwamba kufanyisha exercise hizi kwa Watanzania, na kwa vile katika kikao chetu hichi cha leo utaona sio Watanzania tulikuweko hapa, tuko wenzetu kutoka Kenya, Somalia, Rwanda na kwingineko. Hii inaonyesha wazi kwamba na hata wenzetu huko wameona kwamba suala hili ni la umuhimu katika suala zima la kupata mafanikio katika utendaji kazi kwa kuhusisha masuala ya digital.
Kwa majina naitwa Christopher Kabalika Mwansasu. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya maafisa rasilimali watu na utawala Tanzania kwa maana ya THRAPA. Leo tuko Arusha Parrot Hotel tukiwa na mkutano mkubwa ambao tumeipa kwa jina la International Digital Workplace Summit ambayo tunaifanya katika siku mbili, tarehe 27 hadi tarehe 28. Lengo letu ni kuwakusanya wataalamu wa rasilimali watu, managers wa vitengo mbalimbali ili kuweza kutoa angalau elimu ya kidigitali katika mahala pa kazi. Mnavyojua sasa ulimwengu umebadilika, mambo mengi yako sasa kiteknolojia. Teknolojia inakuwa na sisi, kwa sababu kazi yetu ni kuhakikisha kwamba rasilimali watu ambao hawa ndio wanaotuletea chachu katika utendaji wa kazi, basi wanapata elimu ya kidigitali mahali pa kazi ili kuweza kupanua lakini kufungua wigo wa uchumi wa buluu katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, kwanza niendelee kuwapongeza washiriki wote waliokusanyika leo kwenye ukumbi wetu. Kwa kweli wameenjoy, wameanza kuona faida ya hizi programu ambazo tunazileta. Wako watu ambao yawezekana hawajafika, lakini waandishi wa habari waelezeni namna ambavyo mkutano wa kimataifa ambao umekutanika hapa Arusha na watu kutoka sehemu mbalimbali. Ili kuweza kuleta chachu, tumefanya hili ili kuwa Muunganiko, yani kuweza kushirikiana taifa kwa mataifa mbalimbali, lakini tukiunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo anaendesha nchi yetu na anavyofungua uchumi katika nchi yetu. Sisi kama wataalamu wa rasilimali watu na utawala tunao wajibu kupitia taasisi yetu kuwaletea vitu mbalimbali wa Tanzania, maofisi mbalimbali ya umma, maofisi binafsi, taasisi za watu na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha kwamba digital workplace inakuwa ni kipaumbele. Yote haya tunafanya kwa sababu moja, kuwafanya hao watu wawe flexible kwenye kuwasiliana, lakini pili tunawa connect pamoja, lakini tatu viongozi wanaweza kufanya maamuzi pasipokuwa kutegemea kwamba lazima wawe ofisini mara popote ambapo wanakuwepo. Kwa hiyo tukasema leo tufanye summit hii ili kuhakikisha kwamba ulimwengu wa Kitanzania unakwenda kidigitali. Leo kauli mbiu yetu tunasema the future digital at workplace ndio mpango mzima kwa nchi yetu. Kwa hiyo Tanzania Human Resource and Administration Association Professional tunao wajibu wa kuwafikia Watanzania kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tumewakutanisha ma-HR, wakuu wa idara, wakurugenzi wa mipango, watu wa ICT kwenye maofisi, wote wamekusanyika katika lengo hilo kubwa. Kwa hiyo niwatakie kila la heri tunapoendelea na semina hizi ili watu waendelee kujifunza na wakirudi makazini kuwe na mabadiliko ambayo wanaweza kuleta tija. Nawashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.